Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea na karatasi ya tatu, sehemu ya mwisho, sehemu ya E ambayo ni fasihi simulizi. Swali la 8 kwanza, Kirumi kwanza, eleza maana ya misimu. Kwa hivyo misimu ni semi za muda ambazo hubuniwa na kutumiwa katika mazingira maalum na kipindi maalum cha wakati. Kwa hivyo hizi ni semi ambazo zinachipuka kwa muda katika jamii au katika kikundi fulani katika jamii na zinatumika kwa muda na kupotea, na wakati mwingine baadhi ya misimu inaweza kuingia katika lugha sanifu. Taja mambo manne ya kimsingi yanayochangia kuchipuka kwa msimu. Kwa nini misimu huanza? Kwanza, kwa sababu rika na umri wa matumizi. Kwa sababu kuna rika na umri wa matumizi, kwa mfano kuna misimu ya vijana na kuna ile ya wazee. Mazingira. Mazingira pia ndiyo msingi mwingine, sokoni, sehemu hizi, shuleni au bandarini. Kuna mada husika kama vile mavazi mtu, kuna jinsia husika, kuna sababu ya kutumia. Inachipuka kwa sababu ya ule uhitaji wa kutaka kutumia lugha kuficha siri, kama wakati vijana wanatumia misimu ili kuficha wazazi wao baadhi ya mambo ambayo wanazungumzia. Swali la tatu, Kirumi tatu, eleza umuhimu wa misimu katika jamii. Kwanza ni kitambulisho cha kundi fulani la watu. Unaweza kujua hili ni kundi fulani kulingana na ule kundi ambalo linatumia msimu ule sana. Huhifadhi siri za wanaotumia. Pia misimu huibua hisia fulani miongoni mwa watumiaji, hukuza ushirikiano, huongeza haiba na ladha katika lugha. Pia huhifadhi utamaduni na historia ya jamii, ni kielelezo cha mpangilio wa jamii fulani, kijamii na kiuchumi, na mwisho hutumiwa kuondoa urasmi katika mazungumzo. Taja sifa nne za misimu. Kwanza, misimu ni semi za muda. Pia hutumiwa na kundi fulani la watu kufanikisha mawasiliano. Baadhi ya misimu hudumu na kukubalika kama semi au msamiati sanifu wa lugha husika. Misimu si semi sanifu, hivyo haipaswi kutumiwa katika muktadha rasmi. Misimu huundwa kwa mbinu mbalimbali kama vile kutoa maneno au kubadili mpangilio wake. Misimu hupata maana yake kutoka kwa watumiaji pamoja na muktadha wa mahali na wakati. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.